Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hii ni Global TV kutoka Dodoma, na taarifa hii inatoka hapa Dodoma ambapo katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU ndugu Rashid Mohamed Mtima amezungumza mambo mengi na waandishi wa habari, na moja ya mambo ambayo ameyagusia ni kuhusiana na wafanyakazi wa serikali za mitaa kuwa na maadili katika kufanya kazi zao kwa kuzingatia weledi wa kikazi. Tumekuwa tukishuhudia mambo kadhaa ambao tunakuta wafanyakazi wamekuwa sasa wakirekodiana video na kuzitoa ambazo zinakuwa zinawaumiza wenzao. Katibu mkuu amelizungumzia hilo. Lakini ukiachana na hayo, katibu mkuu amezungumzia swala zima la wanasiasa ambao walikuwa wakichukua maamuzi na kuwapa wafanyakazi adhabu mbalimbali nje ya utaratibu. Katibu mkuu Mohamed Rashid amelisemea hili na amesema kwamba limepungua kwa kiasi kikubwa. Huyu hapa katibu mkuu akisema, akifunguka zaidi kuhusiana na jambo hilo.
Wanachama wetu hata kama akikosea, taratibu za kutoa adhabu zilizoundwa, zilizotengenezwa na serikali zinafuatwa. Tulifanya kazi kubwa sana, tunaona kuna improvement na tunaona serikali imetuelewa. Tusamwekesa ni viongozi wachache sana wa kisiasa leo wanaokurupuka kuadhibu kinyume na taratibu wanachama wetu. Kwa hiyo tumeona tuelewa. Na sisi hiyo ndio imani yetu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Leo inawezekana kabisa huyo mwanachama wetu amekosea, lakini kwa sababu amekosea na wewe kiongozi unakuja unamwadhibu kimakosa, yeye analalamika zaidi makosa yako badala ya kuchukua nafasi kujirekebisha kwa ile kosa alilofanya. Kwa sababu mbele ya machoni mwa watu hamna mtu ambaye yuko tayari kupata aibu. Kwa yeye kwa sababu amekosea, ukimwadhibu kinyume na taratibu, ataanza kulalamika wewe kukosea taratibu, badala ya yeye kukaa na kujitathmini kuona kwamba kosa lake alilolifanya asirudie tena. Na hiyo inakuwa katika harakati zake za kufanya asionekane kwamba anakosa, anatambua kosa la kuona kukosea kwanza katika kumwadhibu badala ya ku. Kwa hiyo tuliiambia serikali kwamba ili tuweze kurekebisha huu utumishi wa umma tufuate taratibu. Kwa sababu aliyekosa amekosa tu. Aliyekosa amekosa tu. Tutumie taratibu ili tutende haki. Na ninaamini mwanadamu mwenye akili timamu, na kama tunavyojua kwamba watumishi wote wa umma wameenda shule, wanasema lazima tunaajiri mtu mwenye akili timamu. Inapofikia hatua unamweka kwenye engo kwamba kweli huyu amekosea, pande zote amekubali, anaweza akabadilika. Rather than unapokosea wewe kiongozi na yeye akalia na wewe unavyokosea, badala ya kujitathmini yeye kwenye matendo yake. Tunakuwa hatubadilishi utumishi wa umma, tunatengeneza utumishi wa umma ambao wa kulalamika lalamika, kwa sababu hata aliyekosea anaanza kulalamika wewe ili afiche madhambi yake. Lakini kama amekosea na ukafuata taratibu ukampeleka kabisa akakubali amekosea, tuna imani atakuja kujitathmini mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kuna improvement kubwa sana. Tuliona kipindi kile mzee Mkuchika yuko nani, Mheshimiwa Mkuchika yuko waziri pale bungeni alitoa tamko la kukataza viongozi kutoadhibu kinyume na taratibu. Tumeona zipo nyaraka za serikali ambazo zimetolewa kabisa za ndani za kuambia viongozi wa kisiasa kufuata taratibu katika kuadhibu. Kwa tunaona kumetulia sana. Kama kuna maeneo ambayo yanatokea machache machache yapo, na sisi yakitokea, kwa sababu sisi ndio watetezi tunao wajibu wa kuingilia kati na kuona tunarudi kwenye taratibu zile ambazo tumekubaliana. Kwa sababu kwa maana ya serikali sijaona tamko la serikali linalohimiza hilo. Ni makosa ya kiongozi mmoja mmoja wa kisiasa. Kwa lazima tuyafanyie kazi.
Katibu mkuu, kuna hii tabia sasa wafanyakazi wanakaa ofisini wanarekodiana video, baadaye anaisambaza. Hili nalo unalizungumziaje? Kwamba unakuta hasa tumeona kwenye siku mbili tatu kada ya afya wamekuwa wana tabia wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe wanarekodiana na nyinyi wako chini yenu. Je, hii tabia ya mtu anamrekodi mwenzie bila na anajua ni jambo kumrekodi mtu bila ridhaa yake ni kosa. Hili nalo unalizungumziaje kwa wafanyakazi wako sasa huko?
Si sahihi. Si sahihi, ni matumizi mabaya ya teknolojia. Silindi makosa yanayorekodiwa na ninapinga mfumo. Kwa sababu mtu akikosea, sisi ni wanachama wa chama chetu na tunayo mifumo. Manesi wako wawili ofisini, mwenzake ana misbehave, hana nafasi ya kumshauri, hana nafasi ya kumshauri na kumrekebisha. Anaona yeye imeshinda, haje kwenye chama. Sisi tutapenda sana kupokea masuala yale ambayo tunafikia tunawajenga wanachama wetu kabla hawajapata shida. Tutawaita kwenye matawi, tutaongea nao, tutatengeneza mfumo ambao masuala hayo hayawezi kutokea. Kwa maana Tukifanya hivyo tunapa nafasi ya kurekebika. Inawezekana wakati mwingine mtu anafanya kwa hisia tu za mara moja, kukurupuka. Tunajua wanadamu tena tuna mihemko, lakini tukikaa naye tukimwelimisha, inawezekana tukawa tunamjenga mtumishi yule ambaye inawezekana katika huduma zake za msingi anafanya vizuri tu, lakini kosa dogo tu ambalo labda kwa mhemko amekosea, likienda public linaweza likabeba tofauti ndani ya serikali yenyewe, ikatoa adhabu ambayo haimrudishi kazini, lakini hata jamii ikamwadhibu mtu ambaye inawezekana kabisa kwamba ni tegemeo letu kubwa kwenye kuwasaidia wananchi kwenye operation, kwenye mambo mengi. Kwa tunahitaji kutumia busara kubwa sana. Yale ni matumizi mabaya ya teknolojia na nadhani hayatakiwi kwenda. Sisi kama chama, kwa wanachama wetu tunawaomba wasiende huko. Tunayo mifumo ya kurekebishana ili kazi zetu, sehemu za kazi ziweze kwenda vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.